Shikamoo mama. Shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Mambo na leo.
Mambo ya nini hayo?
Maana umwa.
Waumwa na nini?
Na tumbo.
Wakati nikikwambia na ulikuwa hunisikizi. Sikutaki hapa, nikwambia sikutaki hapa.
Ma, subiri nikwambie kitu ma.
Hiyo kitu yako mimi sitasikiza wakati huu. Manake nilikwambia yangu na huku yasikia mtoto wewe.
Ma, Ma, naomba unisamee.
Si nilikwambia wewe? Mimi huo msamaha simtaki. Ndio haja yangu ni utoke hapa mahali. Sikutaki hapa, sikutaki wewe, sikutaki. Hebu nenda.
Mama, mimi nitaenda
Pumbavu, pumbavu, mbuzi wewe. Uko sikutaki wewe, pumbavu, mbuzi wewe, mdamu kuna nanasi wewe.
Ma.
Punda mlia wewe, wabebesha mizigo hujui unakwenda ni wapi. Nenda huko kazae, kama utazaa nguruwe, kama utazaa jini. Sitaki kujua mimi.
Masa mimi nitaenda wapi? Ma. Sawa ma.
Vipi bro?
Poa tu, niambie.
Salama kabisa. Mbona wakaa mnyonge bana?
Ah, mimi niko poa tu ndugu yangu.
Ah, hauko poa. Mimi nahisi hauko poa kabisa.
Mimi niko poa, tusema tu hali hali za hapa na pale ndio zina shughuli.
Ah, uongo. Sababu tukutana tu twagongana kwa njia bana.
Ndugu yangu, kweli mazee niko na shida lakini niko na shida ndugu yangu.
Uko na shida? Basi ongea tuzitatue bana.
Kubwa tena sana.
Ukiwa na shida na ongee, usiteseke.
Kweli shida ni mamangu.
Mamako
Mamangu yaumwa sana.
Yaumwa?
Miaka 2 sasa tangia anze kuumwa mama. Na shida nimejaribu kwenda kwa madaktari kwa matibabu lakini imeshindikana kwa sababu sina fedha kwa nimtibu mamangu mimi.
Kwani uko na kazi?
Kiukweli nimetoka rafiki yangu natafuta tafuta lakini sijafanikiwa vile. Yaani kifupi sina kazi kiufupi.
Hauna kazi?
Ndio.
Sasa nilikuwa naomba nikusaidie sababu kuna mtu niliongea naye kuhusu kutafuta vijana. Jamaa wa garage huko juu hivi, sehemu nyingine ajiita Mazera, sawa? Sasa kuna vile tuliongea na akasema yuwataka watu. Kwa hiyo kama uko haraka wasienda nyumbani, lakini nitakutafuta niongee naye kwa simu nione chini atanijibu, kesho nikufikie.
Basi itakuwa vizuri. Yaani Yaani nitashukuru sana bro kwa kunisaidia sana. Nitashukuru sana, nitakuombea Mungu sana.
Sawa bana.
Basi mimi nifike kama mwalimu wangu ameendeleaje basi.
Sawa sawa sawa.
Sawa, na jioni njema.
Sawa.
Mama. Mama. Mama ni nini mama?
Nasikia kutapika mwanangu, nimetapika tayari hapa.
Ah. Jisaidie.
Ninakushukuru mwanangu. Ningekuwa sikukuzaa ningetolewa na nani nje mimi? Babangu asante.
Usiseme hivyo mama.
Asante mwanangu, utabarikiwa sana sana tena sana.
Amina mama. Lakini sasa tuambie usitoke toke nje mama kwa sababu ya hali yako venye iko hiyo.
Utabarikiwa. Sasa nilikuwa najisikia natapika vibaya sana. Ningetapika huku nyumbani singekuwa shida zaidi mwanangu. Mwanangu asante.
Naelewa mama.
Asante babangu.
Basi kunywa maji basi.
Sintatapika tena mwanangu maji. Nitatapika tena, acha nitulie kidogo.
Mama.
Eh?
Acha nikutayarishie uji basi ndani.
Ni sawa mwanangu, kisawa. Ni sawa.
Wenyewe. Wenyewe. Hodi. Hodi. Wenyewe. Kisawa. Kisawa. Wewe Kisawa. Unanichekesha wewe. Nini shida sasa? Ha? Kulikoni baba? Mbona wakaa kuna mawazo? Ha?
Kuna shida ndugu yangu. Kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba shida ni mamangu ndani.
Una shida gani? Sawa basi, mtu mwenyewe yuko na shida akae hivi bana.
Akawa vipi ndugu yangu? Sasa nimejaribu kila namna na kumsaidia madha, lakini
Sasa sawa sawa, nikuja na ule mpango basi. Sawa, nikuja ni hivi bana.
sawa, niambie.
Nishaongea naye yule bosi. Sawa. Na amesema kesho ikiwezekana tufike tayari kule ukaanze kazi. Sasa wewe unketi hapa wafikiria sana bana.
Basi nashukuru sana kwa juhudi zako zenye umenisaidia. Nashukuru sana. Tena kwamba Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina, amina bana, amina.
Kwa sababu ingekuwa si wewe basi sijui ningepata kazi wapi ndugu yangu.
Sawa bana, basi ndo ni hivyo vile tumesema. Kwa hiyo kesho asubuhi bana tukutane pale kijiweni pale, sawa?
Sasa nimekusikia kakangu, acha tuombe Mungu wa kesho.
Sawa, na kuona kuna mawazo sana. Hebu kidogo unitoetoe kwa mtaa wenu bana.
Sawa.
Sawa.
Yaani mpaka huko bado ashikashika mikono jamani. Eh? Waonaje mazingira?
Yenyewe siku baya, uko sawa.
Kabaridi nako kavuma kweli, lazima kufuoni yani. Ha?
Uko smart yenyewe, tutakuja lini tena?
Ah, huko. Basi yenyewe tena ilikuwa ni kibahati bahati ndio tumefika.
Ina maana utaendelea tena huko?
Ah, sisi sitakuleta. Kuleta nitakuleta, lakini si unaelewa hizo kazi kazi na unajua kupata time ya kusema ninatoka outing. Ah, huwa ni nadra sana maana kazini nako kule ukishikika shikika na nini mambo mengi.
Lakini wajua nini mpenzi? Mimi najihisi kana kwamba nina ndugu yangu. So sijui kama ni vipi vipi, lakini nikijiangalia hivi najihisi nina ndugu yangu, siko peke yangu.
Enyewe inaweza kuwa kweli ndugu, kuna sababu familia yenyewe nayo ndio hiyo haijielezelezi sana.
Kivipi? Haijielezi kivipi labda? Ama umemaanisha nini?
But si kiubaya, kwa sababu umenielezea kuwa eti sijui ulizaliwa na mama mwingine, mara mama yako alioa mtu mwingine, unaona kitu kama hiyo inaweza sababishia pia kuwa ndugu kawa naye. Unaona hapo hakuna kosa lolote. Inabidi lakini jambo hilo uende ukamwelezee mama, yeye ndo atakufafanulia kila kitu kinaga ubaga kutoka mwanzo hadi mwisho, ni kipi kilichotokea.
Sitozaenda sasa.
Sawa,
Na kwani uhisi baridi? Mbona hapo?
Mbona viatu ni hivyo mwanangu? Hivyo vya mjomba viko wapi?
Ni vikubwa mama, vya mjomba vile.
Oh, ni vikubwa.
Ndio mama.
Ah, sawa mwanangu, nakutakia safari njema. Ukashinde vizuri, upate kazi tu angalau.
Amina.
Ujue nyumbani tulivyopitia shida. Unajua kuna haya mawe mwanangu. Tuliyatengeza kitambo na hatujayajenga kwa sababu ya pesa hatuna. Vile umepata kazi mwanangu, nenda ufanye kazi kwa bidii. Ujibane bane hivyo hivyo kidogo kidogo, tuweke mafundi waje watutengeze hii nyumba, angalau na sisi tuweze kuendelea kidogo mwanangu.
Sawa mama, nimekusikia. Nitafanya kama ulichoniambia vyote. Nitajaribu juu chini kuhakikisha naweka fedha kwa ajili ya nyumba yetu hii.
Asante mwanangu, nakuombea safari njema na Mungu akubariki.
Amin.
Shinde salama.
Tena ushinde salama. Kwaheri mama.
Haya mwanangu, sawa, Mungu akutangulie.
Amin.
Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe, Mungu wangu. Ewe Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe, Mungu wangu. Umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe, Mungu wangu. Hakuna aliye, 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 hakuna aliye kama wewe, Mungu wangu. Asante jemedari, asante Mungu wangu uishie milele. Ninakushukuru baba yangu kwa ajili ya kumpatia kijana wangu kazi. Ni wewe Mungu uliyetenda hivyo. Acha kijana yule ambaye ni mtumishi wako akaweze kubarikiwa maisha yake. Tusiishi vile tulivyo, Baba yangu, ukatusaidie maishani mwetu.
Je, kweli Omi atafika? Mbona mpaka muda huu hajafika? Ama atakuwa amepatwa na nini? Anyway, acha nijipe matumaini kuwa mtafutaji hachoki, akichoka kashapata. Ila nitazidi kujipa imani katika sayari hii ya dunia. Ipo siku nitafanikiwa.
Waka mwenye mawazo kijana. Ataweza kweli kazi huyu? Kabisa, pole bwana Kisau. Naona nimekuchelewesha bwana.
Usiwe na wasiwasi ndugu yangu.
Lazima niwe na wasiwasi bwana. Lakini Waswahili wanasema mtaka cha mvunguni sharti ainame. Sasa na kuona kijana umeamua kazi. Itabidi tuwahi mapema tuone kama itakuwaje.
Kwa hilo usiwe na shaka kakaangu. Mimi nimejitolea kwa kila njia yani ili kusaidia mamangu hali na pia nikuja nyumbani.
Tuwahi kazi basi.
Mbona tena bro? Nini?
Kaka, ni story ndefu sana.
Story ndefu?
Ndiyo kaka.
Kwani kipi kimekusibu?
Cha kwanza kakangu, mimi ni mgeni katika mtaa huu. Kutoka mjini huko kuja mjini kutafuta ajira. Lakini nilikuwa na rafiki yangu ambaye tumeshikana kwa muda mfupi tu, amenileta mjini kwa ajili ya kutafuta ajira. Jamaa akaniambia wewe baki tu hapa ukisubiria mwenye kazi ya kuita. Sasa nimesubiri muda wote mpaka imefika sasa jioni, sijapata jibu, sijui nitaenda wapi kwa sababu nimeweza kuingia giza ndugu yangu. Sasa nimeketi hapa tu nikiwaza. Yaani kifupi ndugu yangu ni kwamba sina makazi kwa sasa hivi.
Kweli nakusibu ni makubwa, ila ningependa kukuuliza, huyu mwenye alikuleta ulikuwa unamfahamu ama ni mtu tu ulipatana naye mtaani?
Kiukweli ni mtu ninafahamiana naye kwa sababu hata twakaa sote kijijini, toka mtaa mmoja.
Ama kweli rafiki yangu, mjini maisha magumu sana sana sana. Kukuona katika hali hii, yani sijui hata, yani kusema kweli sijui hata nitakusaidiaje. Ila mimi nilikuwa na wazo. Mimi ningependa tushikane mimi na wewe hadi nyumbani, ndipo tutaenda kufahamiana, tunaenda kueleshana vizuri ni jinsi gani nitaweza kukustiri na kukutafutia makazi utakaweza kukaa. At least kukuokoa kwa sahihi, maana kusema kweli mazingira kama haya hupaswi kukaa hapa.
Kweli kaka, umesaidia pakubwa sana kwa sababu sasa hivi sina makazi. Yaani nitashukuru sana, nitakuombea Mungu akuzidishie.
Au usijali rafiki yangu, usijali. Mimi niko na wewe, mradi mimi ndo nimeshakupata hapa. Wewe kuwa na amani. Sawa?
Mimi naamini.
Kuwa na imani kuwa utafanikiwa na mambo yako yatazidi yatakuwa sawa.
Sawa.
Kuliko kukaa hapa, mimi ningependa basi tuongozane, at least tuelekee nyumbani pale, tukapate kidogo chakula. Ama umekuwa umeshakula?
Sijakula.
Sawa, nakuomba tunaomba tu. Kakaangu, mimi nakuelezea. Hii ni hapa. Hii ni balaa.
Hapa mimi niambie.
Poa.
Kama bahati leo kutembelea.
Mimi nilikuwa nikuja pale chini kwa rafiki yangu.
Ah, rafiki yako yupo?
Kweli nina rafiki yangu yaishi pale chini.
Ulikuwa umenifuata mimi, tusema ulikuwa umenifuata mimi, ndio.
Ndio hivyo.
Nakupenda rafiki yako. Sasa shida.
Hana shida.
Uko kwenye gara pia.
Hamna noma.
Zawadi. Wewe ni muda wote uko nyumbani ukizungusha huku na huku kupiga kelele. Kwa muda wote nilikuwa niliona kisawa, si ndio? Nakuongelesha wewe, nakuongelesha. Niambie. Ha? Kaka, vipi tena? Mbona sikuelewi? Shida ni nini sasa? Mimi sielewi. Yaani kukukaribisha nyumbani, kumbe ulikuwa na fikira zako. Kipi chenye umeona kwake? Si wajua wote ni mke wangu huyu.
Naelewa kaka, lakini naomba unisamehe.
Hapo nataka nikusamehe. Nikusamehe nini? Kwa chenye umenifanyia hapa, watarajia msamaha kweli?
Tusameheane binadamu.
Zawadi. Zawadi. Zawadi, nakuongelesha Zawadi, nisikilize. Kipi cha umenifanyia mimi? Leo hii watembea na Kisawa. Kisawa huyu fundi wa magari. Ha? Nyumba yote ile kule hakuna chenye umeona kimekuridhisha mpaka watembea na Kisawa. Atakusaidia na nini huyu? Ha? Kaka. Nini tena? Yaani msaada wangu leo malipo yenye nanilipa ni haya kweli? Sikutegemea. Sikutegemea kweli. Japokuwa wanasema kuwa mgeni ni baraka, lakini kwangu mimi leo hii naona tu nimepata laana. Siamini. Zawadi, kama hicho ndio umeamua kunifanyia, sawa, haina shida. Mimi kwa chenye nimeona sina mengi ya kuongea, ila mimi mwenyewe nitajua chenye nitafanya kwa chenye nimekiona. Vipi?
Poa.
Sasa leo Naomba unisamehe sana. Kwa maana leo sinaona hapa nimekuja na
Nini? Sasa kama nitaenda wapi kwa siku huu mimi?
kusema kweli sijui, lakini naomba unisamehe sana. Wewe utaenda tutafuta tu kwa majirani huko popote tu, kama utalala pia ni sawa. Kwa leo naomba nipatie tu nafasi tu.
Kaka, mambo kama haya wasema na mapema bana, nipende kujua. Sasa usiku huu mimi nitaelekea kwa nani ama kwa wapi sasa hivi?
Bro, tusitatizane. Wewe kwa leo tafuta mahali ambapo utajistiri kiasi. Wewe niache na mke wangu hapa ndani.
Ungeniambia toka jana basi, sababu nimeketi hapa muda wote nikusubiri tujifunge tufungue tuingie ndani, afu ananiambia nitoke usiku.
Unielewe chenye namaanisha?
Mpaka nakuelewa, lakini niwie radhi kwa leo tu.
Nimekwambia nimekuja na mke wangu, nahitaji unipe nafasi. Wewe la kufanya katafute pa kwenda.
Kaka.
Na kuomba.
Kaka tu
Twende, twende, twende. Wewe katafute pa kulala huko, sawa?
kaka nitaelekea wapi kwa usiku huu?
Kwa leo nimekwambia katafute pa kulala. Nipe nafasi na mke wangu.
Kaka, niwie radhi kaka.
Tafadhali, ongoza njia.
Kaka, nakupigia basi
Nenda, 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 nenda. Usisumbuane. Mke wangu, lete funguo. Mambo ya kutatizana usiku siku mtu amuelezea, lakini yani alikuwa hataki kuelewa.
Mimi naenda zangu.
Kwa nini sasa?
Sasa wewe umeona ni vizuri ulivyomfukuza yule mwenzako?
Kwani kipi kibaya nimefanya? Si mimi nimemwelezea tu pale. Nimemwelezea mimi nimekuja na mke wangu kwa sababu atupatie nafasi, sababu nyumba hii ni ndogo, haitoshi watu watatu. Kipi kibaya nimefanya?
Hivi mfano ungekuwa wewe umefukuzwa usiku huu ungeenda wapi?
Sasa aenda katafuta kwa majirani huko.
Ah, basi kaa na
Nisikilize kwanza, mbona waenda hivyo? Mimi nataka kunielewa. Sasa sikilize nakwambia. Wewe nenda huko nakoenda, lakini ujue uwe ndo mwanzo na mwisho kukanyaga hapa kwangu. Wanafikiri wanielewa vizuri? Mwanamke hata simuelewi sasa. Acha nikoroge. Tapo ndani ndani haja kuingia kabisa.
Kuna nini Zawadi?
Twende sote, twende sote kwenye utakaa, tutakuwa sote.
Twenda wapi usiku huu wakati sina makao wajua mimi? Mbona tena? Sawa twende.
Shikamoo mama.
Marahaba, mama, hujambo?
Sijambo,
Vipi, watoka wapi mtoto wangu?
natoka kwa rafiki yangu.
Rafiki yako nani?
Basi kaa nikuelezee.
Kabisa, mazuri ama?
Ni mazuri
Nielezee mamangu, stori gani?
mama, nilikuwa nakuambia hivi, kuna huyu kijana mwenye aitwa Kendi, si wamjua?
Eh, namjua.
Sasa wewe kulikuwa na wakati ilikuwa tuenda tu matembezi. Sasa venye tuko kwenye harakati ya matembezi, tukampata kijana mmoja aitwa Kisawa.
Kisawa? Kisawa ni mtoto wa wapi?
Yule kijana mwenye nilikuambia tulimsaidia mimi na Kendi, huyo kuna siku nilikuwa nimeenda kwa Kendi, huyo Kendi akamfukuza pale nyumbani.
Akamfukuza?
Na ulikuwa usiku. Sasa mimi sikujua nifanye nini, nikamfuata yule kijana
Na huyo kijana mwenyewe anaitwaje umesema?
aitwa Kisawa. Utamsaidia vipi? Sababu yule kijana mi pia nimempenda mama.
Umempenda?
Ndio.
Uko na uhakika umempenda kweli?
Ndio nimempenda sababu siku ile hata akafukuzwa, nilimtafutia room akakaa hapo hiyo siku moja, ili sababu ilikuwa usiku, nilikuwa najua afanye nini. Mimi nikamsaidia nikamweka kwa loji akakaa hiyo siku moja ili ajistiri kwa hiyo siku.
Sawa, tutamchukua tumuangalie mahali pengine kama siku mbili tatu hivi.
Hiyo itakuwa wazo zuri mama, utakuwa umenisaidia pakubwa sana.
Haya.
Si nimekuona ulikuwa umeshika mfuko nda dukani.
Ah, nilikuwa naenda dukani.
Twende basi.
Haya, twende. Inuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Inuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Uinuliwe umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema, umetenda mema, tenda mema, umetenda mema, tenda mema, umetenda mema.
Mama,
Ah, mwanangu Kisau. Karibu mwanangu. Habari ya safari baba. Uendeleaje?
ni salama, nyumbani.
Karibu mwanangu, karibu.
Ah, shakaribia. Nakuona fanya fanya usafi hapa.
Nashukuru Mungu ni mzima, Mungu aliniponya. Karibu ndani mwanangu.
Ah, shakaribia.
Karibu mwanangu.
Shakaribia mama.
Habari unakotoka?
Ah, nakotoka salama, nashukuru Mungu nimemuona kwa hizo siku zenye nimekuwa huko. Nashukuru tu Mungu
Uendelea na kazi vizuri.
sana sana. Alafu kuna habari njema kwako mamangu.
Habari gani mwanangu? Ya uko kazini ama?
Uko kazini. Leo nimepita hapa na hapa, leo nimekuwa mtu mkubwa sasa hivi.
Ni kweli.
Ya,
Hata mimi mwenyewe naongea nimekuwa.
kupita hapa na hapa napata mwanadada mmoja, nikatokea kumpenda. Nikaona ni vyema nije nikuelezee mamangu, jua ndio niko na kila kitu changu radhi huko na somo. Kwa ni huko tu kwenye nafanya kazi tu jirani tu.
Wa wapi huyo? Huyo msichana. Oh.
Nikaona ni vyema nije nikwambie kwamba mama nimepata mwenzangu atakuwa kusaidia hapa nyumbani.
Ulifanya vizuri.
Na msichana mwenyewe
Yupo hapo kwa simu?
hayuko hapa, tuonyeshe.
Oh, ulifanya mambo mazuri mwanangu. Nimeshukuru. Msichana mwenyewe ni mzuri.
Ndio huyo. Muangalie vizuri.
Ni mzuri. Ni mzuri, nimempenda. Hata mimi atanisaidia huyu msichana mzuri mrembo.
Nitakusaidia pakubwa sana mwanangu, sababu sasa hivi
Ah, barikiwa mwanangu. Barikiwa. Na yuaitwa nani jina lake?
jina lake tu Zawadi.
Ni kabila gani? Kabila gani mwanangu?
Kabila yake mama ni kabila yetu.
Kabila yetu Mijikenda.
Yeah.
Ah, vizuri. Nashukuru mwanangu kupata mkaza mwana, lakini tuwekeze pesa. Tuwekeze pesa tukapeane mahari.
Mama kwa upande wa
Ukipata msichana mrembo kama hivi ni ukamlipie mahari, ndio utaheshimika mtaani, utaheshimika kule kwa wakwe. Wasikia mwanangu? Kwa hiyo wewe tuwezeke pesa, alafu tutafanya harusi.
ndio.
Tufanye harusi kwa huyu msichana. Ama unaje mwanangu? Mambo ya harusi.
Si mbaya hiyo. Ni jambo zuri sana.
Si mbaya.
No.
Tukienda pia na mahari, alafu tutapanga mambo ya harusi. Na si tuwe tumejiendeleza angalau.
Sawa mama.
Kwa sababu kule tunakotoka ni kubaya.
Ah, tumetoka mbali, tumetoka mbali.
Na sasa ni tuonyeshe kuwa Mungu ametubariki.
Alafu mama, najua hujui kutumia simu lakini kwa vile nimepata hii, utatumia na hii.
Asante.
Nitakufundisha tu kwa wakati nini.
Asante mwanangu. Barikiwa. Aka ni kadogo sijui, lakini nitajua nipate hiyo kuku.
Ah, usiwe na wasiwasi mama. Tena mimi nikatoe viatu ndani.
Alafu
Alafu tuangalie mambo mengine.
sawa. Karibu mwanangu. Basi nikupikie nini? Utakula nini sasa hivi?
Nimeshiba mama. Nimetoka nimekula eh.
Umeshiba? Oh, baba asante. Nifunguliwa na wapi hii? Lakini namungoja. Akiamka tu nitamuuliza kama niibofye wapi? Lakini nitaijua tu hii simu. Ndio nimeletewa. Nitaijua hii. Hata na furaha kweli. Namshukuru Mungu mimi. Mambo mengi ajitokeza tu yenyewe. Ni Mungu huyu.
Mimi kisawa mama.
Karibu mwanangu, ingia, mlango uko wazi.
Karibu.
Mwanangu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba, habari ya mnakotoka?
Salama.
Marahaba. Karibuni wageni wangu.
Asante.
Leo mmeniletea mgeni wangu eh? Asante mwanangu, barikiwa. Karibuni sana nyumbani.
Asante.
Karibu.
Sasa mama, kama nilivyokuelezea kwamba nimepata mwenzangu na leo nikaamua kumleta uje umuone. Mwenyewe ndo huyu hapa. Atakuletea jina lake na penye atoka na mwingine atafuata baada ya hapo.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu. Jisikie huru, hapa ni nyumbani. Kuwa huru kabisa. Wasikia mwanangu?
Nimeshukuru mama.
Kuwa huru kabisa. Hapa ni kwenu na hapa usiwe na mapresha yoyote. Hapa ni nyumbani. Sawa mwanangu.
Nimeshukuru.
Haya, na watoka wapi mwanangu? Kwenu.
Nyumbani natoka hapa Mazeras,
Mazera wapi?
kwa Bulani.
Oh, kwa Bulani. Mtoto wa nani kule vile?
Labda mama aje ajieleze mwenyewe, sababu mi naishi na mama peke yake.
Oh. Basi sawa. Tutaonana na huyo mama basi. Ukimleta tutazungumza kama ni kivipi, ni mjini. Karibu sana.
Nimeshukuru.
Mama, basi kwa hatutakaa sana sisi. Kwa hiyo acha nimsafirishe huyu mwenzangu.
Safari njema.
Haya.
Tutaonana.
Sawa.
Karibuni. Hawana neno, ni huko mtokako. Karibuni wenzangu. Jamani. Hapa ni nyumbani, jisikieni huru.
Asante dada.
Lakini dada, kama nakukumbuka, wewe si Bahati?
Ndio mimi Bahati.
Ndiyo Bahati.
Umenikumbuka?
Nimekukumbuka lakini miaka mingi.
Ah, ni kitambo tuliachana.
Na ulipata?
Nashukuru lakini mtoto wangu ndio huyu.
Hongera dadangu kwa kupata mtoto.
Asante dada. Asante.
Na nikuulize, ilikuwaje? Maana nilikuwa na rafiki yangu kitambo, basi alikuwa na shida kama hiyo hiyo yako.
Nashukuru.
Na yeye hajapata mtoto.
Nashukuru.
Wewe ilikuwaje?
Sasa mwanangu, mimi nimekuleta hapa si kwa kupenda kwangu, lakini ni kwa ile hali yenye naipitia kwa sasa. Mimi sitaweza kukimu mahitaji yangu pamoja na ya kwako. Yenyewe mama amenifukuza nyumbani na mimi sijui nitaishi wapi. Kwa hiyo mwanangu, mimi nakuweka hapa, najua hapa ni mahali pazuri ambapo hata Msamaria mwema yaweza pita na akakuchukua na mkaishi vizuri, lakini na imani siku moja utanitafuta. Kwa hiyo mwanangu, mimi nakuweka hapa, Mungu akulinde.
Pate mtoto, lakini kumbe Mungu bado yuko pamoja nami. Nashukuru Mungu. Mungu ni mkubwa, Mungu anaweza. Hivyo
Cut.
Sasa mimi hapa niko hivi.
Usitajibwaga huko, yani ubwage huko ukunje sura, angalia. Nimekwambia kitu kimoja, hebu angalia. Alafu sasa tunataka huyu cameraman aje achukue hapa huku, tutafuta sauti ya kulia kitoto. Sawa? Nataka ushike hivi, unaona hivi? Vile vile ulivyokuwa mfanya huo mtu usiachilie huo sasa. Alafu mpaka uende. Ufanye hivi. Sawa? Ionekane hii miguu huku ikiwa ina kama mtu vile anavyo, kama mtu anafanya. Alafu baadaye ukirudisha hivi, urudishe hivi. Uchukulie hapa peke yake. Alafu ukunje sura ile like sawa.
Oh, kwa hiyo mpaka niende
Ni sawa? Wewe.